Karibu baba, jitambulishe jina lako na utuelezee.
Jina langu Mohamed Harfani Mchafu.
Babu, marehemu ni nani wako?
Marehemu ni mjukuu wangu.
Kivipi?
Mtoto wa mjukuu wangu kwa sababu mke wangu mimi mjukuu wake kwa dada yake mke wangu mimi ndo kazaa huyo mtoto, mimi na mimi ndio dakika kulia kwangu baada babake amekufa, mamake amekufa, wamekulia kwangu hapa.
Kwa hiyo umesikia kwamba mjukuu wako labda pengine masaibu yapi yaliyompata mpaka ukamkuta umauti kwa njia ya moto?
Masahabu yaliyompata kwa kweli, sisi tumepata habari hivyo hivyo, tumepigiwa simu usiku saa 9. Mchafu mchafu. Manake navuma mchafu. Ye Mohamed Harfani mchafu, lakini navuma mchafu, mchafu mchafu. Huku kuna tukio baya sana. Tukio gani? Mama yule analia kazima simu yake. Ndio nikavaa usiku wa saa 9 niende kule. Mara ananipigia simu kakake marehemu. Mjukuu wako amekufa kaungua moto. Vipi, kaiba? Hakuiba, ila kaunguzwa na mpenzi wake. Mpenzi wake ndio wamekaa ndani mule. Alafu akatoka yule mwanamke akamfungia komeo nje, akachukua vidumu vyake pa petroli kaenda kuchukua, akaja akamwagia bara kwenye mlango, kawasha kibiriti.
Aha, huyo mpenzi wake nyinyi labda mlikuwa mkimfahamu, pengine labda alikuwa akijaga hapa nyumbani pengine?
Mimi simjui hata kidogo. Simjui hata kidogo. Hata kumsikia simjui.
Vipi baada ya hapo mlichukua hatua gani pengine baada ya kusikia mjukuu wako ndio anateketea huko?
Hatua iliyochukuliwa, tumeenda pale, tumeita polisi, wamechukua maiti wakapeleka nani Mloganzila. Yule mama akabebwa na watu wamempeleka polisi. Na maana yuko polisi sasa hivi, wamemtoa hapo hapo Makabe polisi hapa, wakampeleka huko nani wapi? Takishari.
Shikamoo.
Marahaba za huko kwenu.
Mama, pole sana kwa msiba mzito uliokupata.
Nashukuru, asanteni.
Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Selemani,
Aha. Bi Zainabu, marehemu unamhitaji?
mjukuu wangu.
Aha. Vipi taarifa za msiba huu ulizipokea vipi yani? Ulipewa taarifa na nani?
Ni mataarifa na watu ambao wale namba zangu kule wananijua. Kata tukio lilipotokea walinipigia simu saa 8 za usiku, wakanambia uje huku njia panda, kuna tukio, mjukuu wako kachoma moto.
Pole sana mama. Huyo aliyemchoma moto labda pengine unamfahamu?
Aliochoma moto namfahamu kwa kupita pita pale, namuonaga kwamba kama yeye anadai ni mpenzi wake. Lakini mwenyewe anavyodai kwamba ni wa kupita, anayo maalumu ambaye alozaa nayo watoto wawili. Sasa akamwambia mimi na wewe kama tumepitishana mpaka sasa hivi mimi sina habari na wewe, mimi nipo hapa nataka kulea tu familia yangu, hata wewe unaning'ang'ania vipi? Yeye akasema mimi sikubali, kama wewe hujui kupendwa, mimi ndo najua kupenda. Kwa hiyo hapa haiwezekani, inawezekana tutakosa wote, atakosa huyo au nitakosa mimi. Akamwambia kwa nini uzungumze hivyo? Kwa hiyo alikuwa anamkwepa. Akisa jana kamwita, yani kamwambia kuna mzigo ulikuwa uje uchukue, kuna mzigo wako. Yeye anakaaga kule, anakaa huku, mjukuu wangu akai kule. Akamwambia uje uchukue mzigo wako. Akamwambia mzigo gani? Anayo si uje tu mara moja. Sasa kwa mwanaume kayasahau yale ambayo alikuwa anamfanyia. Mwananchi anakuta jana alikuwa anatafuta maji ya betri. Ala, watu wanamuuliza maji ya betri ya nini, anaambia anayataka. Kwa hiyo kayakosa maji ya betri. Akasema kwani nije mpaka si hapa tuongee? Akaniambia kwani wewe mgeni wewe na mimi tuongee barabarani, si uje tu pale nyumbani. Basi yule mjukuu wangu kaenda. Na huyu kakake anamfuataga saa 5, jana aligafilika hajaenda, akajua mbona yule ni mkubwa anajielewa, atachukua pikipiki nyingine atarudi. Kwa hiyo tena kuingia mle ndani, yule hakuwa na wazo lolote ambaye kwamba atamfanyia nini mwenzie. Akarudisha mlango, kumbe yule katoka na kila kitu, kibiriti, kaenda kachukua nguo, kachukua mafuta, kamwagia mlangoni pale, akachoma moto na mlango ule kafungia kwa nje, na ile milango inajiloki. Kwa hiyo pale jinsi ile nyumba ilivyo hakupata msaada haraka.
Kuna mtoto katoka chumba cha pili kasema kwamba anaona moshi ndani. Sasa akatoka anamwambia mamake, mbona kuna moshi mkali? Kuangalia moto ndo umekolea. Yule binti ndo kajifanya yeye, baada ya kuona moto ule umeshika nyumba nzima, ndo kajifanya kaenda polisi pale. Kwa hiyo hatuna jinsi.
Naitwa Rajab Mahmud.
Msiba huu ulipokea ukiwa wapi baba?
Nimepigiwa simu asubuhi saa 11 kabla ya swala alfajiri. Nilipata taarifa za msiba kutoka kwa mwanangu kwamba Zungu amechomoa ndani na mpenzi wake amefariki.
Walikudokeza labda pengine kisa kilikuwa nini?
Kisa yule ni rafiki, alikuwa nasikia alikuwa rafiki yake ameachana. Baada ya kuachana, mwanamke amekasirika, ikabidi ampatie ile bwanake ili warudiane. Baada ya hapo jamaa alikwenda akampa pombe, amelewa. Baada ya kurudi kufika nyumbani kwake, yule mwanamke kamfungia ndani, kamchomea, kachoma, kaweka petroli, kachoma moto, kakimbia.
Baada ya hapo nini kiliendelea labda kwa majirani?
Majirani waliposikia msiba ule wote walikuja kuangalia moto unavyowaka pale, na kweli moto ulikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba hata namna ya kumuokoa marehemu ilishindikana, kwa kuwa moto ulikuwa ushapamba sana. Moto wa petroli unajua unawaka sana.
Kwa hiyo inathibitika kabisa kwamba alitumia petroli.
Na kuthibitika kwamba alimchoma na petroli. Ni petroli ambayo kwa shaiandaa kwa muda mrefu na inavyoonekana.
Unaposema Zungu alikuwa ni rafiki wa huyo binti, huyo binti anaitwa nani kwanza?
Yule binti anaitwa Neema.
Na ile nyumba walikuwa wamepanga au ilikuwa wanaishi vipi?
Ile nyumba nasikia ni ya baba yake mwanamke.
Kwa hiyo baada hapo nini kiliendelea baada ya moto kuwaka na kushindwa kumwokoa huyo marehemu Zungu?
Baadaye hapo nafikiri watu, yule mwanamke alivyochoma moto alikimbilia kwa mchungaji kule bondeni. Mchungaji ndiye alimchukua yule mwanamke akampeleka polisi.
Naitwa Jackson Leanda. Mimi ni rafiki wa marehemu. Mkasa huu niliupata kipindi ambacho ilikuwa ni mida kama saa 11 hivi kamili usiku, alfajiri. Muda ule ilikuwa nilitumiwa message kidogo kwa namba ngeni. Nikajulishwa ngamba bwana rafiki yako amefanyaje? Amefariki. Sikuweza kuamini sana, alafu pia nilihisi kama siku itakuwa siku ya wajinga, lakini hapana. Nikaona hebu ngoja niulize tena hapa. Bahati nzuri kuna rafiki yangu mwingine tena akapiga simu. Akaniambia bwana, umepata taarifa ya bwana ndugu yetu Hamisi Abdalla ametutoka. Kidogo nikaona sasa nianze sasa kuwapa taarifa na watu wengine, niwajulishe rafiki zangu pia. Na nilipokutana na jamaa, baadhi ya washikaji waliniambia kwamba bwana, tukio walolishuhudia sasa, tukio ambao walinifikisha mimi taarifa, waliniambia kwamba bwana, jamaa amepata ajali ya moto. Umeona, nikauliza vipi, inakuwaje moto inakuwaje tena? Sababu sehemu mazingira aliyopatia ajali ya moto na kwake anapoishi tofauti. Lakini jamaa alivyonielezea akanielekeza kwamba ni mambo yao ya mahusiano kidogo na mpenzi na mtu wake huyo ndio kasababisha mambo hayo yote yaliyotokea.
Huyo shemeji yako yani au mpenzi wa marehemu ulikuwa ukimfahamu?
Kipindi hicho wakati naendaga ofisini kwake nilikuwa namuonaga, sijawahi kutambulishwa, ila nilikuwa namuonaga yule binti mara nyingi sana, alikuwa anafika sehemu ya ofisi ya rafiki yangu.
Rafiki yako alikuwa anafanya shughuli gani?
Rafiki yangu mimi alikuwa ni kinyozi tu maarufu mkubwa. Ya.
Labda kama unafahamu mapenzi yao labda ilikuwa ya namna gani pengine? Maana wewe ni kijana mwenzio, labda jamaa alikuwa akikueleza mawili matatu kuhusu mwenendo wa mapenzi yao, labda alikuwa na changamoto hizi na zile. Unafahamu nini labda?
Unajua yule rafiki yangu yule bwana, wakati kipindi nikiwa naenda kwenye ofisi yake mara nyingi, yule binti akijaga huwa anapenda sana kumtaniaga, vipi ndo shemeji huyo? Kaniambia yule shemeji yako ashanitambulisha, ni ila sio ile sana, si unajua haijawa rasmi, wakati tunaongea sisi kama sisi tu, lakini hajawahi kuiweka ile rasmi kabisa kwamba ni mtu wake kabisa, kwamba ndo anastahili, ndo mtu wake ambaye ana mpango naye, labda sio akunifungukia moja kwa moja, ila alisha kunigusia tu juu juu, yani ile ya.
Okay, na kwa ulivyosikia sikia labda kwenye nyepesi nyepesi za hapa na pale, nini hasa chanzo cha kumkasirisha bibie ambaye anaitwa Neema kama sikosei mpaka kumchoma rafiki yako? Nini umehisi kabla ni sababu labda ulivyosikia?
Chanzo kikweli, chanzo bado sijakielewa vizuri, kwa sababu unajua mke mtu anasimulia jambo alivyolisikia yeye. Kwa hiyo sina uhakika, maelezo yanakuja mengi mengi, lakini sasa uthibitisho kiukweli kwa mimi, yani kuhakikisha kwamba ni hiki, hapana.
Ila
Labda moja ya uthibitisho, moja ya ulilolisikia ni lipi?
mimi nilisikia tu kwamba walipishana kidogo katika mambo ya kimahusiano tu kidogo. Yaani kwamba yeye mwenzake alihisi kama kuna mtu anatoka naye, lakini sasa ndo haikuwa yani jui napata taarifa lakini sina uthibitisho nazo mimi kwamba ilikuwa ni kwamba huyo mtu alikuwa kweli na mahusiano naye au la.
Yaani mwanamke alikuwa akimtuhumu mumewe kwamba ana mahusiano na mwanamke mwingine.
Ya, ana mahusiano na mtu mwingine ya. Ndio maana yule binti nahisi ndo alichukua, ndo sasa ndo nao uamuzi aliochukua ni hizo hasira, ndo akaamua kufanya ile jambo labda alilofanya ile tulilosikia sasa, ambalo limemfanya mpaka mwenzetu amepata mauti. Yeah.
Unakumbuka nini pengine katika enzi ya uhai wenu mkiwa kama marafiki?
Nakumbuka ni mtu ambaye kwamba tulikuwa tunafurahi. Ni mtu ambaye kwanza mimi toka niko naye nasoma naye. Alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mcheshi, alafu tena tulikuwa ni watu ambao wa karibu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba hata mara nyingi sana ni kwanza ndio pia alikuwa kinyozi wangu mkubwa pia. Kwa upande mwingine ni mtu ambaye alikuwa ananifanya pia na kuwa smart. Yaani nafurahi sana, nilikuwa tuna enjoy kuwa naye. Nilikuwa na enjoy sana nini kwa sababu pia nilimzoea sana. Yeah. Mara mwisho nahisi ilikuwa ni tarehe kama wiki mbili sasa zimepita. Ya, na nilipanga pia kabla, yani nilipanga pia lazima mara nyingi sana ipiti lazima niwe naenda ofisini kwake. Sema tu imetokea yani zikatokea tu emergency ndogo ndogo hizi ndio akashindwa kutokea sehemu ya tukio, yani sehemu ya ofisi yake, lakini bahati nzuri yani ndio kama inakuja kutokea leo hii nakuja kupata taarifa kwamba huyo mtu amefanyaje, amefariki. Lakini yani ratiba yangu mimi ilikuwa ni kupanga lazima huwa nimpitiage sana sehemu ya ofisi yake. Neno la mwisho nakumbuka aliniambia kwamba unajua bwana, niliongea naye mengi. Tuseme neno lake la mwisho waga, mimi waga pia ni waga napenda sana kutaniana. Aliniambia bwana tufanye mpango, nataka kidogo, nataka tutoke kwanza tukaenjoy siku moja kwanza tukapoe sehemu kwanza tukafly fly nini. Ya, ndio ilikuwa hivyo yani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.